Na michezo.
Serikali ya awamu hii ya sita ipo mbioni katika kuhakikisha ifikapo tarehe 23 mwezi huu sensa ya watu na makazi ambayo kwa mwaka huu wa 2022 chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imeandaa mpango mkakati wa kuhakikisha makarani na wasimamizi wa sensa hii ya sita wanahesabu watu nchini kwa uhakika na kwa upekee. Miongoni mwa mipango hiyo ni kuwapatia vishikwambi makarani na wasimamizi wa sensa ili kupata takwimu za watu na makazi kwa ufasaha na umahiri wa hali ya juu. Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Mafia Mwalimu Kasim Ndumbo amewatembelea makarani na wasimamizi waliopo kituo cha Kitomondo Sekondari kwa lengo la kuwakabidhi vifaa kama anavyozungumza.
Kwamba leo ni siku muhimu kwa ajili ya kuja kugawa kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu, na kwa kiasi fulani kama tulizani kwamba inaweza ikaathiri zoezi letu. Juzi umekuja umeeleza na umeelezwa kwamba kuna changamoto. Bahati mzuri kwa uwezo wako umefanyia kazi ndani ya muda mfupi na umepata majibu. Nisiwe mwongeaji zaidi, niseme tu kwamba karibu kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine.
Mwenyekiti wa sensa watu na makazi kwa upande wa wilaya Mafia, mkuu wa wilaya Mafia Mhandisi Martin Ntemo amekabidhi vishikwambi 245 kwa wasimamizi na makarani katika kituo hicho ili kuhakikisha wanafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Akikabidhi vishikwambi hivyo kwa baadhi ya makarani na wasimamizi, amewataka kuvitumia katika kazi zilizokusudiwa na si vinginevyo, pamoja na kuvitunza, kwani serikali imetumia gharama kubwa kuvinunua na kuwafikishia.
Sasa nitoe rai, hivi vyombo ni vyombo vya serikali. Ni kama leo tumekupa faili la serikali unalo. Umeshakutana na faili la serikali mtaani? Hapana. Sasa hiki chombo ni kama umeshika faili la serikali. Tunaomba sana sana sana, hakikisha mtu asiyehusika kwa namna yoyote hafikii hicho chombo. Tumekwisha ona nyaraka mbalimbali za serikali zikifika kwa watu wasio waaminifu, unazikuta kwenye Instagram. Na tuna dada siku hizi yuko Marekani huko, yeye anatajirika kwa hilo, anatajirika kwa hilo. Na mimi nikwambieni moja hivi vitu kwa nini vimeanzishwa hivi vya elektroniki, wenzetu ni namna ya kutudhibiti. Nikwambie ukweli, hata hiyo simu yako ukishakuwa na hizi simu za kiganjani, ukijipiga picha tu pap, ujue utakapoweka data hiyo simu, kitu cha kwanza itakachofanya ni kuirusha bila wewe mwenyewe kujua. Na mimi ningewasihi sana, naomba sana, hiki ulichokishika chukulia tena, sio faili ile open file, umeshika confidential file la ofisini. Hairuhusiwi hata wakati mmoja kukuta umekisahau, sijui hotelini ulikuwa unakula, sijui ulifunga kwenye boda boda, boda boda kaondoka nacho. Hakikisha hiki chombo kinakuwa na wewe saa zote. Nafikiri huu ni muda mzuri, tumeenda field sasa kwenda kufanya kazi na tuna vyombo husika. Nimeona nimetumiwa picha, nashukuru sana, lakini nikaona kweli mlikuwa mmeshika simu za mkononi kidogo, na mimi nikawa naangalia na sononeka. Lakini sasa naona fahari kwamba tunaenda kufanyia kazi vifaa ambavyo ndivyo tutavitumia kwa siku ile ya sensa.
Miongoni mwa makarani na wasimamizi wa sensa ya watu na makazi wilaya Mafia wameishukuru serikali kwa kuwafikishia vifaa hivyo kwa wakati kama hapa wanavyoeleza.
Changamoto tulizokuwa tunakutana nazo kabla ya kupata vishikwambi kwamba baadhi ya wenzetu wa kwenye mafunzo simu zao zilikuwa zinagoma kusoma GPA au hazifiki mwisho katika mahojiano. Lakini baada ya kupata vishikwambi vyenyewe halisi, sasa mafunzo yanaenda vizuri na tunashukuru Mungu, kila hatua tunaenda vizuri na mafunzo yanaendelea vizuri. Kwa hilo nalo tunashukuru.
Tulikuwa baadhi ya washiriki simu zao zilikuwa zinashindwa kukamata GPS, lakini mara baada ya kupata vishikwambi leo hii tunafurahi, maanake mafunzo yako vizuri na tumeweza kuvitumia vizuri, na naamini kwa kupata vishikwambi hivi basi vitatuwezesha kazi yetu hii ya kuhesabu watu katika maeneo ya kuhesabia kuwa katika mafanikio makubwa sana. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na kufika hatua hii ya leo, tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke mchapakazi ambaye ameweza kutuwezesha washiriki 245 kuweza kutupatia vishikwambi vya kuweza kwenda kuhesabia watu. Na imani baada ya kupata vishikwambi hivi tutaweza kwenda kufanya kazi kwa ufanisi zaidi ili tuweze kufikia malengo. Na malengo yetu katika kisiwa chetu cha Mafia, Mkoa wa Pwani tunaahidi kwamba tutahesabu watu wote na tutakuwa washindi katika wilaya ya Mafia kwa mkoa wa Pwani.
Kutoka Kitomondo Sekondari, Hadija Waziri, Haswa TV.